Physically consummated. Kuonyesha kwamba watu hao wawili kwanza lazima waweze kupitia process kama hizi ambazo tunaweza kushuhudia siku ya leo. Maana wale ambao wanaona kwanza wameweza kuwa marafiki. Kwa hivyo urafiki ni jambo la kwanza, alafu upendo unaingia na baadaye inakuwa ndoa. Hawa vijana ambao siku ya leo, Hillary na Christine, sio kwamba wamejuana, wamefahamiana leo. Kwanza waliweza kuwa marafiki kitambo. Namna ambavyo Mungu aliweza kuwaunganisha na kuwakutanisha ni siri ambapo sisi wenyewe hatujui. Ilikuwa ni kusudi gani wao waweze kukutania sehemu za kule na baadaye wanakutania hapa waweze kuishi pamoja. Ndipo Yesu Kristo akasema, nimeenda kuandalia makao. Baada ya kuja akatutambua, akaweza kufa kwa ajili ya yetu. Akasema, nimeenda kuandalia makao, na kisha andalia makao nitafanya namna gani? Nitarudi. Huyu kijana baada ya kumtambua huyu msichana akaweza akampenda, akaweza kujitolea kwa hali na mali kwa ajili ya kumchukua. Akamwambia, nitaenda, lakini baadaye nitakuja kufanya namna gani? Ili kwamba mahali ulipo nitakuwa pamoja na wewe. Na siku ya leo ndio huyo ameletewa. Ama ataletewa? Kijana, kuna mmoja kijana amekuwa akisema mara kwa mara hapa hivi, ni harusi ama si harusi? Amekuwa akiuliza maswali kama haya, lakini leo kuna harusi takatifu. Hebu na tuamini na tuombe, alafu niweze kuendelea. Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu, siku ya leo ni siku ya kipekee ambapo Bwana umetukusanya kwa ajili ya kushuhudia ndoa takatifu. Maana wewe mwenyewe ulikuwa umekusudia ya kwamba siku ya leo ni siku ambapo itakuwa ni siku ya kumbukumbu, maana unaunganisha Hillary na Christine waweze kuwa kitu kimoja. Ni asante kwa ajili ya mipango zote ambazo siku ya leo inaonekana inatimia. Bwana, ninapoendelea kuwaunganisha, kaa pamoja nasi na uweze kuwaunganisha, maana wewe ni chanzo cha ndoa. Naomba kwa jina lake Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu. Amen. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele ya Mungu na mbele ya mkutano huu ili kuwaunganisha Hillary Ng'eno na Christine Emukule katika ndoa takatifu ambayo ni hali yenye heshima iliyoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia, nayo inafananishwa na umoja wa Kristo na kanisa lake. Hali hiyo takatifu aliibariki na kuheshimu kwa kuwapo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza aliyoutenda katika Kana, mji wa Galilaya. Na hali hiyo ya ndoa imesifiwa zaidi kwetu na Mtume Paulo akisema ya kwamba yastahili heshima yote na imekusudiwa kufanya umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isiangaliwe wala kuingiwa bila kufaa wala kwa haraka wala kwa uzinifu, bali kwa heshima na kwa kumcha Mungu. Na ifikiriwe ya kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa kusaidiana na kufarijiana kwa kadiri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hawa wawili waliopo hapa wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kumcha Mungu ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo, ndoa hii yao ilitangazwa siku 21 katika Office of the Attorney General, zimetangazwa siku zaidi ya 21 katika makanisa. Kwa hivyo siku ya leo wakiwa mbele yangu na mbele ya kanisa, na wauliza swali nikiwaambia kwamba waweze kusimama, na vile mmesimama sasa, ninawalika muweze kusimama na hii meza irudi nyuma.
Huku mkiangalia upande wangu. Si sawa? Ndio baadaye madam, ngoja kidogo. Na baada ya kutangazwa zaidi ya siku 21, hakuna yeyote ambaye alikuwa na sababu ya kuweza kuwatenganisha wasiweze kuunganishwa. Pengine wao wenyewe, maana ilitangazwa katika makanisa siku hizo zote, katika Office of the Attorney General, na baadaye ikaweza kutolewa cheti cha kuonyesha ndoa hii ni halali na hakuna mtu ambaye aliweza kupinga. Pengine wao wenyewe nitawauliza. Na wakisa nyinyi nyote wawili mjibu sasa jinsi mtakavyo jibu katika siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Ikiwa mmoja wapo wenu ajua sababu yoyote au kizuizi chochote ili msiunganishwe halali kwa ndoa, basi aseme sasa. Jueni kwa hakika sana ya kwamba watu wowote walioozwa isipokuwa kama ilivyoruhusiwa kwa neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, na ndio na ndoa yao si halali. Basi nitakuuliza Hilary, kama unakuwa na sababu, na kama huna sababu utasema kama vile inavyokariri ninavyosema. Pea kipaza sauti. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba, sema kwa sauti. Nashuhudia
Nashuhudia
kwa kweli ya kwamba sijui kizuizi chochote
kwa kweli ya kwamba sijui kizuizi chochote ili mimi Hilary Ngeno
ili mimi, majina yako, nisiunganishwe kwa ndoa na nisiunganishwe kwa ndoa, sema
nisiunganishwe kwa ndoa
na nani? Huyo anaitwa nani?
Christine Emukule.
Kabisa, umesema vizuri. Sasa umesema hana sababu asiunganishe, hana kizuizi chochote. Pengine Christine Emukule ama Amusolo Emukule, siwe ni hivyo? Nimepata? Haya sasa, hebu utasema vile ninavyosema. Je, una sababu yoyote ambacho kinaweza kuzuia usiunganishe? Sema hapana ama usema ndio.
La.
La. Sasa sema vile ninavyosema sasa. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa ukweli ya kwamba
hii kitu inafanya kweli? Kenya haifanye? Imefanya? Imesimika? Haya, sawa, imeanza kufanya. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa ukweli ya kwamba
sijui kizuizi chochote
sijui kizuizi chochote ili mimi Christine Amusolo Emukule
ili mimi nisiunganishwe kwa ndoa
nisiunganishwe kwa ndoa na Hilary Ngeno.
na nani?
Na Hilary Ngeno.
Very good. Ila ninakuuliza swali. Je, unamkubali Christine Amusolo Emukule awe mke wako uliyemuoa halisi na kuishi pamoja naye katika hali takatifu ya ndoa jinsi ilivyoamriwa na Mungu? Utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuwacha wote wengine? Utakaa na yeye tu siku zote ninyi nyote wawili mtakazoziishi?
Ndio.
Yes, imesibu ndio nakubali.
Ndio nakubali.
Basi naenda kwa msichana.
Je, umekubali Hilary Ng'eno awe mume wako aliyekuoa halisi na kuishi pamoja naye katika hali takatifu ya ndoa jinsi ilivyoamriwa na Mungu? Utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na ukiwacha wote wengine utakaa na yeye tu siku zote ninyi nyote wawili mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Ndiyo, nakubali. Umesema hivyo. Basi unajua umesema umewacha wale wengine wote, lakini wale wamesema kweli wamewawacha. Tumesema, tumekuuliza kama unawacha wale wote wote, umesema ndio. Lakini wale umesema watawawacha. Watakupigia simu, watakupigia simu na baadaye nyinyi mnaanza kukombana. Maana hawajaweza, hawajajua kama mmeweza kusema hivyo. Kwa hivyo itahitaji mwezi kuwa na subira na kusaidiana, msije mkaweza kukasirikiana kwa sababu mwingine amepigiwa simu. Hata nauliza sasa, ni naye anayepeana huyu bibi harusi Christine Amusolo Emukule aweze kuolewa na huyu kijana? Tasimama na kusema mimi ndio mimi, ndio mimi mzazi baba yake.
Mimi ndio mzazi wa Christine Emukule. Nimepeana msichana wangu kwa Hilary Ng'eno siku ya leo.
Asante sana dadi. Si amepeana? Basi je, kuna wazazi wa kijana ambao pia wanaweza kukubali kwamba wamempokea huyo msichana mbele ya hao wazazi?
Yes, kongoi mising. Katach lakwanon en muguleldanyu tugul.
Asante sana. Baba anasema amekaribisha. Basi kama ni hivyo, hebu angalia kama ni yeye. Fungua. Hebu angalia sasa, toa hiyo nini. Inaweza kuwa tunafanya pengine huyu ni Lea ama ni Rachel. Siwezi tuangalie. Ama sio Christine. Fungua vizuri mpaka huko. Hebu angalia, ni yeye.
Ndio.
Amesema ni yeye.
Ndio.
Very good. Ah, kweli wewe kweli unajua kuona bwana. Na ukatembea kutoka hapa mpaka wapi? Malaba, unajua ni Uganda. Alitafuta. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Mungu alisema atampatia msaidia anayefanana na yeye. Hakuna mwingine. Alitafuta hapa Rift Valley. Akatafuta lakini wapi? Akapata kwa mzee yule. Ulikuwa umesema anaitwa? Yeah, Jackson. Mpaka akapata huko. Huyu ni mtoto wa ngapi? Wa nne. Mzee, huyu ni mtoto wako wa ngapi? Ya mwisho. Very good. Yeah, unajua sasa hapa ni kitinda mimba. Wamekuja sasa wafika kwao kwa huyu akawa nini? Kitinda mimba. Na yeye ni mrefu alafu aweze, unaona? Iendelee. Unajua yeye ni kitinda mimba. Unajua ukiangalia wazazi ni warefu. Kitinda mimba sasa yeah, alafu wachukueni watakuwa warefu kidogo. Hebu naendelea kijana wangu. Hebu shikana sasa mkono. Sasa ni kushikana mkono sasa. Umeshika mkono sasa. Umeruhusiwa sasa bwana. Unaona sasa? Baba amekubali. Yeah. Mbele ya watu. Sasa alikuwa nimesema namna gani ndoa? Nikasema publicly acknowledged. Everybody ameona. Alafu baadaye itakuwa sealed hapa. Alafu sasa mnaenda honeymoon. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa consummation. Sema hivi Hilary. Na wasihi watu hawa waliopo hapa, watu hawa
Nawasihi watu hawa waliopo hapa
waliopo hapa washuhudie ya kwamba mimi
washuhudie ya kwamba mimi Hilary Ng'eno
na kutoa wewe
na kutoa wewe na kutoa Christine Emukule
Uwe mke wangu halali kwa ndoa,
Uwe mke wangu halali kwa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, kwa hali njema
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, kwa hali njema na kwa hali mbaya, kwa utajiri na kwa umasikini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze.
na kwa hali mbaya, kwa utajiri na kwa umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze
Hata ukimwangalia unajua sasa hata ni vizuri ukimwangalia maneno, unajua unamwambia nani? Ngoja kwanza. Sawa. Yes, ndio that's right. Hebu endelea tu ukiangalia tu ukimwangalia unasema endelea kusema nikifanya namna gani? Yes. Ukimwambia hebu sikia. Alafu wakati ambapo kutakuta ukumbushe Christine, utakumbuka unakumbuka vile ulisema mbele ya watu na mbele ya pastor na mbele ya Mungu. Hebu endelea sasa. Ngoja sasa naendelea. Mpaka mauti itakapotutenga.
mpaka mauti itakapotutenga,
Kwa kupatana na amri ya Mungu
kwa kufuatana na amri ya Mungu.
na kwa mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na kwa mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Pea tena. Wanapendana hawa watu. Na vijana wengine na wazazi wengine ambao mliachana hamwezi kuhak, msiwe na wivu. Baada ya hapa nanyi muweze kuanza. Sawa? Unajua watu wengine wanaibika. Wao saa hii wamekuwa mwili mmoja. Kama ungefanya hapo hivi ungepata rungu kutoka kwa mzee. Ungelimwa na watu hapa wangekupeleka kwa barasa. Haya, msichana, nafasi ni yako sasa. Christine. Yes. Sema hivi. Na wasihi watu hawa
Nawasihi watu hawa waliopo hapa
waliopo hapa washuhudie ya kwamba
washuhudie ya kwamba mimi Christine Msolo Emkule
mimi nakutwaa wewe
nakutwaa wewe
uwe mume wangu halali kwa ndoa,
uwe mume wangu halali kwa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, kwa hali njema na kwa hali mbaya.
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
Unamuona kweli? Unamuona ama unamwambia nani? Ona unamwambia huyu, ni kama unamuona huyu. Uangalia huyu. Sawa. Angalia kabisa, hata kama ni huyu, angalia, unataka kuona macho yako, umemwona kabisa macho yake. Sawa? Haya. Ndio. Kwa hali mbaya, kwa utajiri na kwa umaskini, na katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenga,
kwa hali mbaya, kwa utajiri na kwa umaskini, na katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenga,
kwa kupatana na amri takatifu ya Mungu.
kwa kupatana na amri takatifu ya Mungu.
Na kwa mambo haya nakupa ahadi yangu.
Na kwa mambo haya nakupa ahadi yako.
Hii kweli, hii ndoa ni takatifu bwana. Hii ni mzuri, si unaona ni mrembo. Wacha niwaambie kitu kimoja. And that is why hawa vijana wameweza kwa muda wakiangaliana. Wameandika messages kwa WhatsApp. Mambo mengi wanasema. Ukiangalia na kufuatilia simu yao na kuleta mambo yao ambayo wamesema kitabu amefika hii ni mingi, ni Biblia mzima inajaa. Sasa leo watasemana mambo ya simu, watasemana, watasemezana. Siku moja vijana wawili wengine ambao kwa wamejuana, kulikuwa na mkutano mkubwa kama hii sehemu fulani, kongamano la vijana. Sasa kulikuwa na kijana moja mwenye alikuwa anaona msichana mrembo ambaye alikuwa anaimba mbele ya kanisa ambapo mkutano ambao ulikuwa nao, akampendezwa. Lakini baada ya miezi mitatu wakaoana, wakaenda honeymoon. Kama ilivyo kawaida, mzee akaenda kutangulia kulala, naye bibi akakuja sasa naye pia kulala, na walikuwa mrembo ajabu. Sasa alipokwenda kulala, akatoa, akaanzia kutoa nywele. Kumbe alikuwa ameungua akiwa mdogo, hana nywele, ni upaa. Akaweka nywele hapo kwa meza kidogo, Akatoa, kuna vitu vingine inaitwa eyelashes. Akatoa akaweka chini. Kumbe ilikuwa makeups. Alafu akatoa miwani. Alikuwa na jicho moja. Ana macho mawili. Isitoshe sasa yule mwingine anaangalia tu mrembo wake. Akatoa meno, akaweka kwa meza. Sasa mambo ikaharibika. Maana kwa wamefahamiana. Hao niliouliza swali kama hilo, akasema wamejuana, wamefahamiana kwa miaka zaidi ya sijui ni mengi, wametafutana mpaka nikauliza mmewahi kukosana? Akasema yeah, tulikosana. Sasa mpaka sasa how did you make it? Akasema baadaye we reconcile. Kwa hivyo hawa wamefaa kuishi. Kwa hali zote vile wanasema kweli. Itakuwa na aibu kama kweli umesema umeweka kila kitu alafu baadaye unaanza mpango ya kando. Utakapoacha mpango wa kando kama zinajua umesema. That's why ndoa nyingi inaharibika kwa sababu watu wanavunja ndoa, I mean, hadi saa nini? Ndoa. Kwa hivyo Mungu ameonekania, umejuana. Kwa hivyo siku ya leo vile mmesema, ninaelekea sasa kutangaza kuwa mmekuwa mume na mke. Ngoja kidogo, naelekea hivyo. Sasa hata na mimi si wameshikana? Mimi sasa nimenyemelea, sasa hata mimi nimewashika. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, hapa sasa Mungu ameingia katikati. Mungu anaweza kuwaunganisha sasa ili waweze kuishi, waweze kama mke mume na mke. Na ndipo nasema hivi, basi aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe, kwa sababu ile ringeno na Christine Amusolo Emukule wamekubaliana katika hali na maisha matakatifu ya ndoa, nao ameshuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu. Na kwa mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikamana mikono. Mimi natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi ya Kenya ya kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Tupige magoti. Ngoja kidogo, hebu tuongeze hapo ili tuweze kupiga magoti vizuri.
Bibi yako ndio hii matron. Karibu nasahau. Saa yake imefika.
Haya, mtengeneze.
Saa ya hii bibi imefika. Wekeni sasa.
Tena wewe. Enda.
Ni ya pasta. Matron ni ya pasta.
Ya, msonge kidogo hivi kiti niwe na nafasi ya kupiga magoti. Haya. Saidia. Haya, tupige magoti sasa. Hebu na tuamini tuombe. Baba Mtakatifu Mwenyezi Mungu, ni asante kwa kuwa umewaongoza hawa watoto, umewaongoza hawa vijana kupitia kwa wazazi wao, kupitia kwa makanisa zao, umewapatia elimu, ukawapatia kazi, ukawaonekania. Bwana, ni asante kwa sababu siku ya leo umeweza kutimizia ndoto zao na wameweza kutoa ahadi kwa kila mmoja wao. Naomba ya kwamba uweze kuwafanikisha, waweze kufaulu na kutunzia ahadi zao, waweze kuishi, waweze kuwa kielelezo popote ambapo watakapoishi, kwa wazazi wao, kwa marafiki na kwa kanisa kwa jumla. Hebu uwe pamoja na wao, wabariki na wapatie watoto, wapatie afya, waweze kusimama imara mpaka hata uzeeni. Bwana, kaa pamoja na wao, wabariki ndoa yao na wapatie amani na furaha, ili kwamba siku zote waweze kuishi wakiwa Bwana wanakutegemea. Kaa katikati yao na waongoze Bwana, waweze kusimama imara kwa imani. Naomba tukiamini ya kwamba umesikia na kujibu, maana umewaunganisha. Naomba kwa jina lake Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu. Amen. Hebu tusimame sasa. Mkishikana mikono hapo hapo.
Ndio. Pole. Hebu ondoa sasa hivi. Tukisimama sasa, bwana na bibi Ng'eno, nasema hivi. Nasema mambo ya mibaraka. Bwana awabarikie na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani sasa na milele, na kila mmoja aseme amina. Basi hebu sasa, nimeona kuna taa hapa mbele. Hebu songeni kidogo. Hebu sasa hakuna kibiriti. Shika, hebu shika hiyo. Patia madam. Shika hii. Matron, hebu shika hii kitu. Kamekaa namna gani? Bado iko ama imeisha? Imesimama? Haya, hebu muwakishe sasa. Pamoja?
Ndio.
Imewaka?
Inakataa kuwaka.
Itawaka tu.
Ah, ndio hiyo.
Haya, kila mmoja zima hiyo. Bora msizime hii. Haya, weka sasa. Hivi ndio inaashiria nini? Huyu alikuwa akisimama kivyake, anakula vitu vyake kivyake, anajitafutia kivyake, akiwa kwa wazazi wake. Naye huyu alikuwa anafanya hivyo, lakini sasa wameanzisha taa yao, familia yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa wamekuwa family kuanzia sasa, na wamekuwa Mr. and Mrs. Ng'eno. Ama kwa mfano huyu Ng'eno, wacha nikuulize, nani huyu?
Christine Ng'eno.
Na ukiambia wengine, lakini sasa wewe sema ni nani?
Christine Ng'eno.
Wacha nikuulize wewe, nani huyu? Wewe. Christine, sema vizuri. Ni nani?
Mr. Hilary Ng'eno.
Nyinyi.
Mke wangu, mume wangu.
Ukibadilisha watu tofauti ama ni hawa?
Mke
Hebu sema vizuri. Nani?
My husband.
Yes, sema kwa Kiswahili.
Mume wangu.
Yeah, mume wako. Sema wewe.
Mke wangu.
Yes. Haleluya, piga makofi. Unajua sasa mpaka saa hii bado hawajajua. Kuna wengine wanakosea. Huyu ni mke wako, huyu ni mume wako kuanzia saa hata saa hii, hata msipoenda hapo, hata mpande gari saa hii muende Mombasa, mambo imeisha.
Sasa. Eldoret.
Wazazi wajitetee vile wanarudi nyumbani na kila mtu aone vile anaweza kufika kwake. Tayari saa hii mmekuwa mume nami.
Mke.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hebu sasa mnaweza sasa kukaa upande huu. Mzee sasa ama upande ule.
Mama.
Haya, kaeni hapa kidogo, mkisoma tu hapa mtakaa pale. Wacha niwaambie jambo. Hapa kuna mambo fulani ambayo yanahitajika. Hebu toa hii. Wacha tu. Ilikuwa ni certificate from ya registrar kuonyesha iliyosajiliwa. Sasa ikawa katika Office of the Attorney General. Printer ya kutengeneza marriage certificate zikawa imeharibika na tunangojea. Sasa kuna cheti ambacho wataweza kusign wakingojea marriage certificate halali itakapo kuwa. Kwa hivyo nataka waweze kusign hii. Hillary, utasign hapa
Ya juu.
Ya juu hii, mahali kuna jina lako.
Christine, utasign kidogo tu namna hiyo.
Chini hapo.
Kuna watu ambao ni marafiki zenu wanaitwa Gideon Kibet. Ni hapa Gideon. Kuna Jedida. Asante sana. Sasa hapo hata na mimi nitasaini.
Sawa.
Sasa hii ni cheti ambacho kinaweza kuonyesha kuwa umeunganishwa kwa sasa, mkingojea nyingine ambayo mtakuja kusaini, nitawaita pia bado mtakuja kusaini. I think in the very near future, maana wengi hata ukienda saa hii kwa Attorney General hakuna marriage certificate, ukienda kwa TC hakuna. Ofisi zote tulitafuta mpaka hata Western zikawa ziliisha kuanzia mwezi wa 9. Sasa hii ndio mnashikilia mpaka mtakuja kusaini hiyo nyingine. Wacha sasa nipatie madam, hii ni marriage certificate. Umepiga picha? Haya, madam, mtaweka namna gani? Najua sasa, unajua mtashika pamoja wenyewe wawili. Unajua hii ni marriage certificate yenu. Umeshika? Haya. Sawa. You are now a family. Na unajua marriage certificate ni title deed ya nyumba. Unajua kuna wengine hapa hawana marriage certificate. Ni wangapi hawana marriage certificate hapa? Oh, kweli kujeni. Tuendelee. Asante, asante sana. Sasa hebu uone vile mtaweza kuweka kidogo, weka ile mfuko mwingine iko hapo. Kidogo mtajiweka tu baadaye. Sasa mpaka hapo nasema ya kwamba ndoa imeisha, lakini harusi bado. Ama namna gani? Harusi inaendelea. Baada hapa mimi nitakuwa nimemaliza, wamekuwa mume na mke, na mimi sina shida na wao. Hata wakitembea saa hii kwenda safari, wakishikana mikono wakienda, hakuna mtu ambaye anaweza kustaki, maana wamekuwa mume na mke. Kwa hivyo nataka sasa niweze kuuliza Matron kama kuna jambo lingine hapa mbele kabla sijaomba ya mwisho tuweze kuelekea nje. Tutasimama, hebu na tusimame sote. Sasa na mambo ya cake itakatwa nyumbani. Sasa baada ya hapa itakuwa hata mapicha na kila kitu, lakini kwanza nitapika na wao, tutapigwa picha na wao hapo nje ama hapa hivi mbele. Hebu na tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu, tuache mbele zako, maana umetuongoza Bwana kama wakina harusi na kila mmoja ambaye amekuja kushuhudia hii familia Bwana, ambapo Bwana ameunganisha na weka mkononi mwako kusudi uweze kubariki, uweze kuonekania na ndoa yao iweze kubarikiwa. Naomba kwa jina lake Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu. Kabla hatujatoka, napatia Pastor wa Amukunji aweze kusema kitu na aweze kama tumekaa, alafu atamaliza pia na maombi. Kwa hivyo Pastor wa Mukunji, ije mbona nazungumza na huyo naye? Na nasema Pastor wa Mukunji nilimfahamu alikuwa kijana. Alipoingia hapa hivi nikasema huyu ni mzee na kama namjua ni nani huyu anatembea na bakora. Kumbe aliweza kupata ajali.
Nimefanya na yeye, ninamfahamu. Wakati nilipoingia kwa ministry nilikuwa nimetumwa Kakamega Town. Kwa hiyo mchungaji, asante sana vile Mungu amekuongoza na umetuletea msichana. Tumeongeza washiriki wa kanisa la Seventh Day Adventist katika Central Rift Valley Conference ambapo sasa imekuwa South Rift Valley Field. Kwa hivyo karibuni mchungaji. Pastor wa hapa ambaye ni Pastor Mutai anatoa salamu na amesema alikuwa ameenda mkutano sehemu za Narok na pia ameweza kuwakaribisha. Amesema kwa niaba yake amepatia mzee wa kanisa aweze kutukaribisha, na vile ambavyo mzee alitukaribisha hata na mchungaji wa hapa ambaye pia amepelekwa ofisi kama kiongozi wa vijana. Kwa hivyo mchungaji, karibu.
Na wasalimu tena, mjambo. Tuna furaha kubwa leo hii kwamba watoto wetu wamepata nyumba, na hiyo ni furaha kuu. Nataka kushukuru wazazi wa kijana, wazazi wa msichana, kanisa la kijana, kanisa la msichana, namna ambavyo mmewalea leo hii wamesababisha tuweze kuingia hapa kwa furaha kubwa kushuhudia pamoja na kusherekea kuanzisha kwa nyumba yao. Nataka tu kuwashukuru ninyi ambao mmeungana leo kwamba mara nyingi ndoa iko na changamoto zake, but mnapojificha ndani ya Yesu, mnapokuwa ndani ya Yesu, siku ile walipokaribisha Yesu katika harusi ya Kana, ikafika mahali mambo yakaharibika, walimuuliza Yesu na hatimaye mambo yakanyooka. Kweli ama si kweli? Na ndoa iliyo kamili ina grow into 5 stages. Stage 1 inaitwa introduction stage. Stage 2 inaitwa stormy stage. Then stage 3, 4, 5 na inaenda hivyo. Therefore, kila stage ina challenges zake. Mjifundishe kwamba hii introduction stage ambayo ita last just for 4 years. Then the fifth year mtaanza stage 2 ambayo inawahitaji muwe committed na mtembee pamoja. Mimi nilioa na tukaishi na mke 7 years bila mtoto. Na vile mnajua Waluhya kwa mwanamke asiyezaa ni taabu. Kila wakati wanauliza kwa hiyo nyumba, mimi nasema tunajaribu bahati pato. Pati kitu kilitupa ushindi, tulipendana, tulitembea pamoja na tulisaidiana na kushauriana. Mwaka wa 8 Mungu akatubariki. Tuliona tukiwa wazima vile mko hivi. I was 32 years, mke wangu was 28 years. Watu wazima. Na tulivumiliana. Na Mungu akatubariki na watoto wazuri kweli kweli. Sasa hivi tunawalea. Ambapo nataka niwaombee mazuri kwamba nanyi Mungu ataendelea kuwabariki mnapomtegemea katika nyumba yenu. Mkiomba, wazazi wakiwaombea, sisi wachungaji pia tukiomba nanyi. Amina. Mungu awabariki, awatunze, awalinde leo na hata milele. Amina. Simameni tuombe. Baba wetu mfalme unayeishi milele mahali pa juu, tuna wingi wa shukrani kwa sababu ya upendo wako upitao upeo wa ufahamu wetu kama wanadamu, kwamba siku moja wawili wanaweza kupendana na hata wakaanzisha nyumba mpya kama hii ambayo imeundwa sasa hivi kupitia mtumishi wako mchungaji. Hebu Mungu wetu, kwa njia kipekee tunazidi kuwakabidhi mikononi mwako, tunawaombea watakapoingia katika milima, Yesu uwatangulie, uwazingire pande yote, wakiteremka uteremke nao Yesu, wakiingia katika mabonde na kona kalikali za ndoa, hebu Yesu, changamoto hizo zisiweze kuwalemea, bali uwafunike kwa damu yako takatifu. Sasa hivi tutayari kuondoka nje kwa ajili ya keki, zawadi na mambo mengine mengi, ikiwemo hata nasi kusafiri kurudi tulikotoka. Neema yako itutoshe. La mno, watu wako wamejiandaa kukabiliana na vyakula.
Mungu wetu, hebu upendo wako uwe nasi tutakapokuwa tunakabiliana na vyakula. Vitubariki katika jina la Yesu twaomba tukiamini. Amen. Asante.
Sasa tutasimama sasa hapo, tutoa viti tuweze kupiga picha, watupige picha kama wachungaji, na wazazi wataenda kupiga pamoja na wao kule nyumbani. Toa hizo. Mchungaji Pastor pande ule.
We songa songa kwa njia.
Hivi hivi.
We songa kwa njia. Pitia hiyo nafasi.
Iko wapi gari? Wili?
Nami Bwana wangu, nionyeshe mapenzi yako. Bwana nakuhitaji, usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu. Usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu. Siku zote uwe karibu nami Bwana wangu, nionyeshe mapenzi yako. Bwana nakuhitaji, usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu. Usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu. Bwana nakuhitaji.
Haya, asanteni sana, mtulie sasa. Wacha tuweze kuona jinsi binti wetu atakavyokuwa akilisha watu mahali hapa.
Na muweke ingine wimbo. Ah, we wanaenda kukaa na kuna wimbo. Sasa wameenda kukaa.
Haya, wekeni hiyo tu sasa. Binti wetu ameandaa chakula, kwa hivyo kabla hajatupakulia chakula, tunataka aweze kuombea chakula. Hebu tuwe na utulivu, tuwe na utulivu, tuwe na utulivu tafadhali.
Hawa watoto hapana. Omba alafu ni wa.
Tunaomba.
Tunaomba. Wewe kaa chini.
Mtakatifu uishiye mbinguni, mbele yetu tumeandaa vyakula kwa ajili ya afya, tunapoenda kuvitumia tukaweze kuvibariki. Ni machache nimeomba kupitia mwanao Yesu Kristo aliye mwombezi wetu.
Amina.
Makertano lagochu. Abire biik lagochu. Makere kole atui. Kero. Nyose koriebe bibi harusi. Kero matom. Tom. Abire ane.
Wanapoenda kukata hii keki sasa, wanatutangazia ya kwamba sasa wameacha maisha yao ya ujana, wanaanza maisha mengine. Wewe msichana ukiwa hapa, kama ulikuwa unakatia Hillary, ujue leo ni siku yako ya mwisho. Usijaribu kucross hiyo laini tena, utakuwa unakosea. Na pia Christine pia anatutangazia ya kwamba yeye ameacha maisha ya ujana, leo hii anaanza kuwa mzazi. Kama kuna yule alikuwa anamkatia yuko hapa, ole wako, ugome na ugome.
Akome milele.
Na ugome milele.
Kabisa.
Karibuni, karibuni. Shika wawili.
Oh. Mnatupendua aje haraka? Ah.
Ukweli wa mambo tosi kwetu waego mautaeg anan panelebek mauti biikab oret age. It's only the difference of time that matters.
Hawajatoka nje, wamepika chakula wenyewe mpaka waonje, ndipo hata sisi wengine tuweze kuonja. Wacha tuweze kuona nani atatangulia kulisha mwenzake. Mpishi ndiye anatangulia kupeana. Haya, mpishi fanya hivyo. Sasa tumeona msichana wetu atalisha kijana wenu. Wacha tuone kijana pia kama atalisha wetu. Haya, baada ya hiyo, wacha tuweze kuona msichana atatangulia kulisha nani kwa wazazi wake. Atalisha wazazi wa Busia ama atalisha wazazi wa Bomet? Kidogo tusiwaharakishe, wacha wamalize. Unajua wakikula lazima walishe wazazi. Baada ya wazazi watalisha pia majirani na wageni ambaye wamekuja. Wazazi wako wapi? Wazazi wako wako wapi? Baba ndio huyo huko. Waonyeshe, onyesheni hao walisha hawa kwanza.
Wanaenda na hiyo mwele.
Bas, tesetai amisiet nebo kimyet nekakwanyak. Ole kakwanyak. Bas, nataka kwa nini kama kuna kulisha mama waanzie huko, alafu hao picha. Asante. Alafu baada ya keki, naashiriwa kwamba curfew iko barabarani. Wageni kutoka pale Baringo watataka kwenda haraka, na tena watu wa Malaba. Tumeomba tu, kakibut program, mtatusamehe kabisa. Mi speeches, kuna watu wazungumze, familia waonyeshane, introduction ya families, kanisa wa Mwalimu nenywan Hilary en college olin. Si ndio? Komiten kora chekekisiek tugul en orit yo kora. Komiten neuto. Kobir kokerkei ak tienono kole pa, pa, pa. Hivyo hivyo. Wapi bibi harusi na bwana harusi? Wapi bibi harusi na bwana harusi? Oburyen ng'weny. Kero, nyosoburyen kityo, oburyen en gaa. Komatinye ng'ala. Mamut ane kosoi gaa. Ero, mpangilio hapa jukwaa, mpangilio. Songa nyuma. Ero. Konakten. Akten. Akten oburyen. Aker koto makiboisien force moyoe kazi. Ko kibur kityo. Akasa kutwek. Mama ketekta koi. Ero, mama ketekta koi. Ikose nake mataben. Songa, songa. Ikose? Ibire, matileita mutyo. Tegeraje. Twende. Muda unaenda, muda unaenda, ngetil tiendo. Wanapeana zawadi, wanapeana zawadi. Nani anashikilia hawa zawadi? Wapi best maid? Best maid na wapi best maid? Hebu ita wale. Best maid na Gideon, umeenda wapi bwana? Gideon, niko zawadi hapa, shika. Yonam zawadi choni akiribe le kitepto zawadi. Yesu wacha. Piga hawa watoto. Hapo hapo sasa. Nilikuwa nawahitaji bwana. Wekeni zawadi vizuri. Muda unaenda sana, muda unaenda sana. Hilary, bye bye tu ninyi Hilary. Kata wimbo, kata wimbo, kata wimbo. Asante. Unajua nini? Muda unaenda sana. Weka wimbo kidogo kwa umbali tafadhali. Nataka mtu mmoja aongee kwa niaba. Hivyo tu. Asante huyo. Hey, hey. Sikiza, wageni wetu. Wageni wetu, halo. Halo. Mnajua nini? Nataka huyu azungumze, alafu sijui hawa wageni wetu watamtazama namna gani. Si ndio? Hebu tutoe utaratibu fulani. Tutoe utaratibu tu, alafu nawapea nyinyi ndio next. Hakuna kitu ingine. Speech moja, tutoe tu utaratibu, tutoe tu utaratibu tafadhali. Asante, karibu sana.
Asante sana Bwana MC. Wapendwa wote katika Kristo, hamjambo? Wakazi wote wa kijiji hichi, omune? Ochamegei? Yes, asante sana. Vile mmetuona tuko na furaha sana kwa ajili ya ndugu yetu Hillary, mwenzetu. Kou ye okerech en yu, kakibwan. Kou ye kakibwan. Tungekuwa wengi, lakini kwa sababu ya umbali tumeweza kuja wachache ambao tumekuja ili kuweza kurepresent Baringo Technical kwa sababu ya upendo ambao tuko nayo kwa ndugu yetu Hillary. Che okere en yu tugul ko mwalimuek cheinetisie ak Hillary. Hillary ni mmoja wetu na tunafurahia kazi yake sana. Hata tumeshangaa sana kwamba anatoka mbali kiasi hichi kuja mpaka Baringo, kuja kufanyia kazi wakazi wa Baringo na wengine wanaotoka mbali. So sitaki kuwapatia kwa sababu ya muda, wangesema majina yao moja kwa moja, lakini kwa sababu ya muda, ochamwech amwa ale, kwa niaba ya hao wote ambao wako mbele yenu, kwa furaha zao, na kwa niaba ya shule, chuo cha Baringo Technical College, kwa niaba ya viongozi ama principal wetu na walimu wengine, wametutuma na salamu za upendo. Wamesema kwamba tulete salamu zao na pongezi kwa ndugu Hillary, tumefurahia. Na kwa hakika mwenye alisema kwamba apataye mke amepata nini?
Kitu chema.
Kitu chema. Tunaona kwamba Christine, nimemwona leo mara ya kwanza, lakini Naona Hillary uko sawa. Uko sawa sana. So pongezi kwa hatua hiyo. Mimi nafurahi. Nilikuwa namwambia Hillary kwamba nikiangalia karibu nikuwe mother in law. Unisamehe kwa hiyo, hii ni lugha yetu na Hillary. Na tunajua ni kwa nini hiyo. So nafurahi sana. So kwa haya machache nadhani tutatamatisha hapo. Pongezi kwa wazazi wa Christine kwa kutupatia Hillary, kwa sababu sisi ni jamii. Jamii nyingine ya Hillary. Hii ni jamii nyingine, si ni jamii nyingine pande ile. Nikimalizia, nataka niseme kwamba vile mmesikia sisi ni technical school. Najua mko na ingine hapa, lakini tunaomba mtupatie watoto. Karon konyone Hillary komut lagok. Si ndio? Ndio ama hapana? Mtupatie watoto wakuja wasome Baringo na watembee. Asante sana na Mungu awabariki. Tukienda tupeleke nini?
Salamu.
Salamu za upendo. Asante sana. Mungu awabariki.
Kero, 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 ama otienote kounon ak obendi kobo wakwet bibi harusi na bwana harusi. Tuachie hawa. Wewe, tengeneza. Ndio hiyo, ndio hiyo. Kero kit nekiyoe. Woi, woi, woi. Kero baba ni mitaani. Nyinyi wa technical, peleka salamu. Kero anyun. Achole chobwone, kukiwisakse. Kong'et anyun. Nataka nafasi kwa bwana harusi na bibi harusi. Hilary. Ngoja, ngoja watoke, msiharakishe, ngoja, ngoja wapate nafasi.
Harakisha, harakisha.
Ipa tu hapo. Ipa tu hapo. Tafadhali, tafadhali, muda, muda. Hilary, Hilary, Hilary. Okerwa kwera kwa kat. Hiyo, hiyo, ati na makale.
Haya, wametoka sasa. Uwanja ni wao.
Bibi harusi, angalia hapa. Hilary. Angalia wala. Ndio, hiyo, ndio, ndio, Hilary. Ndio, ndio. Najua na masto lelo la. Ndio hiyo. Bas. Fanya hivyo tena. Asante, asante. Hii muda nayo inaenda mbio mbio. Ile laba vitano. Asante, asante. Mtu mmoja akaribia aseme jambo. Kutoka huko. Ndio hiyo. Ile boiboiyenywan nebo oli. Akosweitoi biikab koroni. Ongesweiten akwek. Kamakere konyek kole kutit. Kono.
Okere ngele.
Okere kelek anan kosweita kelek. Baada ya hapa kanisa, tafadhali kuwa tayari, alafu program iendelee. Speeches na kadhalika. Nataka tumalize haraka haraka tu hivyo. Na watu wa Malaba mnapendeza bwana. Hawa. Niko na rafiki anaitwa George Besao. Okwe. Huko. Nani atazungumza? Utaratibu tena nasi ya kwamba ningependa utaratibu. Weka kwa umbali wimbo. Go. Nataka hawa watu wako hapa. Zawadi itakuwa. Ondechin tiendo namo match vizuri. Namo, namo. Onjonjino. Itorocho lan. Inya. Torocho. Kwa torocho nane. Are kakele chepyoset ak boyot. Kakile itoro, ngoja, ngoja. Hapana, hapana, hapana. Hamwezi enda hivyo. Hapana, Catherine, hapana. Ndio kidogo, weka chini, weka chini volume. Hapana, hamwezi enda hivyo. Tengenezewa viti hapo. Asante. Otomo, pale kuna viti yenu. Nataka itoro. Torocho.